How much were you worth?
Would you state your net worth?
And is rich, filthy rich.
I am the only politician who, when I come to, in fact, I was expecting this question.
In the last 2 years, in my estimation, when I look around, he must have made 3 to 4 trillion.
As I talk to you, there is 50 billion Kenya shillings lying at the central bank.
How much is enough, William Ruto?
Unajua nilikuwa nimefanyiwa lifestyle audit na magazeti, wakaandika Ruto ako na mali hii, Ruto ako na hii, Ruto ako na hii. Naye hawa watu wa OP wamekuja juzi wakaimprove ile ilikuwa imefanywa na magazeti. Sasa wameondoa vitu vingine hata haikuwa yangu, walikuwa wamesema 680, wameondoa hiyo kwa sababu ilikuwa uongo. Wameondoa Boulevard, ilikuwa uongo. Lakini sasa waliongeza ingine kidogo ambaye sio yangu, pengine nitawasaidia kwa sababu kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Alafu tena niwasaidie kidogo, walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Na tena walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000. Na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani. Sasa ndio wangemalizia hapo kwa hiyo lifestyle audit. Si namna hiyo ndio ikae mzuri.
If you must die, it is better to die of debt than to die of poverty.
Just how much is enough?
Nchi hii ya Kenya, kile kitu kinamaliza Kenya zaidi ni ufisadi. 30% ya rasilimali zetu, pesa yetu inaenda inapotea kwa ufisadi, wizi wa mali ya umma.
I am the only politician who gets asked this question.
Tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara.
No other politician is asked this question.
Would you state your net worth?
Eh?
Mr. President, how can you sell a pipeline? How can Ruto sell a pipeline where we get our fuel? How can he sell KICC? What is wrong with it? He wants to sell the port of Mombasa. He wants to sell everything that Kenyans were left with by our forefathers.
Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anataka kuchukua Nairobi Hospital.
Sasa mtu ati anaona sasa ati mambo ya private public hospitals imeshinda yeye. Ati jana tunaona mzee wa miaka over 80 daktari ati anapelekwa police station anafungiwa huko kwa sababu kuna mabwenyenye ambao wanataka kuchukua hospitali ya Nairobi Hospital.
Familia yake naijua, wananipigia simu usiku, baba yao amechukuliwa amepelekwa police station kwa sababu ile mzozo iko pale Nairobi Hospital.
Yaani unahadaa watu.
Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital, hata hamjui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi.
And I am saying this, mimi biogeage kitu hivi hivi. Nimeongea hata na madirectors wa hiyo hospitali leo.
Tuna daktari mkongwe hapa, miaka imepita.
Pamoja.
Peana message hapo kwa tell us.
Wazee, madaktari, shukrani sana, tumeingia katika shida hii. Asanteni kwa maombi yenu. Lakini kikawaida kikazi yetu sisi ni watu wa nguvu. Don't give up. The struggle has to continue and we are looking for unity of purpose and all of us should speak from the same point.
Very good.
Shukran sana. Usijali.
Asante sana. Mzee yuko sawa. Muthaiga naona walikutibu vizuri.
Fiti wa niko poa, nimeamka salama.
Very good.
Aluta continua.
Na wanakinieleza ukweli kinaga ubaga. Wameitwa mkutano last week on Tuesday katika hizo ofisi kubwa kubwa. Wakaambiwa ati hiyo hospitali inatakikana ichukuliwe sio na serikali na viongozi wa serikali, ikuwe yao private. Wadosi bwana. Si mtosheke tu ile mumekula, si imetosha tafadhali.
Ile hospitali ya kifahari wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikiwa hospitali yake.
Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi.
Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea, amekasirika.
So, Ruto is worth over 3 trillion Kenyan shillings. In a span of 2 years, he has become a trillionaire. We might doubt it, but someone going ahead to buy a bank so that he can deposit his own money in his bank and control it from there. Someone controlling the large government institutions, the funds being channeled through a somewhere, and you still want to doubt that Ruto is a trillionaire. Pesa ya eCitizen, where does it go? The controller of budget said that the money that is being paid for SHIF SHA, they are not accountable. They don't go through the CBK. Is it CBK that through the consolidated account? So that means the money is being channeled somewhere. That's why Wamunyoro said.
It's kept in a bank that the president bought when he became president.
Huh?
Yeah.
Wait a minute.
Yes.
We bought a bank?
He bought a bank. That's where the money goes.
Like local bank?
Yeah, local bank.
Which bank?
I don't want to say the name. Do your research.
Ruto bought a bank. Not actually a bank, but banks. Because we can do research and find out that Sidian Bank is owned by Ruto. A National Bank is being owned by Ruto. And Housing Fund Bank is being owned by Ruto. And that's why he's pushing the agenda of housing levy. Housing levy. Where does the money go? The money that is supposed to be paid for SHIF and SHA. Which bank supports that? The things that Riggy G is telling us, we can attestify that they are 100% true, if not 99.9%. Because you look at the richest billionaires in the world, starting with the Nigeria's most richest. His name is Dangote. I hope I pronounce his name correctly. He runs dozens of industries, productions, and all that. And he's worth about how many billions? US dollars, of course. But now, look at Ruto, almost being close to the richest man in Africa in terms of wealth. And what industry does he run? Chicken farm in Sugoi. Okay. No industry, nothing, just money from politics, salaries, and yet he's a trillionaire. Your guess is as good as mine. Someone said that Ruto is a thief that is thieving without fear.
We are not saying that the other presidents were not thieves, but the rate in which Ruto is thieving us is alarming.
Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake. Ile insurance scheme ya civil servants ni yake. Ako kwa insurance. Ametoka hapo ameingia mambo ya masomo. Anajenga university in Eldoret. So anataka kuua Moi University ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake. Alichukua kutoka Safaricom. Eh? Ametoka hapo amechukua e-Citizen. Ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli. Ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa mabenki ya serikali kama KCB na National Bank, ameweka kwa Sidian Bank. Hiyo bank every day inatengeneza faida ya 21 million. Na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Hoteli ya Tuju amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu Kaso.
Na sitarudi nyuma. Unajua kuna watu wanaongea maneno mingi, mimi nimevumilia ya kutosha. Sasa enough is enough.
Unataka pesa ngapi?
The person I feel pity for is a person who will be president after President Ruto.
You are not, you think that Ruto is not going to be president again?
No, after Ruto has gone home.
In 2032?
No, why should he go home in 2032? Or we just want him to continue selling our future?
Because people are making noise, he's not interested. People are raising issues, he doesn't bother. But he is rich. That he is. That he has achieved. Rich.
You are witnesses, even if you don't want to agree.